إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akiwaeleza na kuwasifu wanaoamirisha misikiti ambazo ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaotekeleza ibada katika misikiti nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, akawashuhudia iman na kusema: inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hakika wanaoamirisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka shahada ya wazi kwa wale wanaoamirisha misikiti ya Allah subhanahu wa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii misikiti kuwa ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Wa aqama as-salata wa ata az-zaka, wanaoamirisha misikiti katika sifa zao ni wenye kusimamisha sala na kutoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, na katika sifa zao hawamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asa ulaika an yakunu min almuhtadin, huenda hao wakawa ni katika wale walioongoka. Na asa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yatupa faida kuwa hakika hao ni katika wale walioongoka. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu tena wanaoamirisha misikiti nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala sema: fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Fi buyutin, katika majumba. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala majumba haya yatukuzwe. Wayudhkara fiha ismuhu, na ndani ya majumba haya litajwe kwa wingi jina la Allah subhanahu wa ta'ala, katika adhana, katika ibada ya sala, kutajwa Allah kwa kuisoma Qur'an na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkar mbalimbali. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha haya yafanyike katika majumba haya. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Kisha akataja sifa katika sifa za waja wake.
Sifa za wanaume waliokamilika katika uume wao. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal, ni wenye kumtakasa na kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba haya asubuhi na jioni wanaume. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah. Wanaume hawa kisawasawa hawashughulishwi na jambo lolote la kidunia, si biashara kununua na kuuza, hawashughulishwi na haya yote kutokamana na kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala na kutoa zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, hofu yao kubwa ni juu ya ile siku ambayo nyoyo zitageuka baina ya kuwa na hofu hata kwa waumini na kuwa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na macho yatageuka siku hiyo kutizama kuwa watakuwa katika watu wa peponi au watu wa motoni. Hiyo ndiyo siku wanayoiogopa, ikawapelekea wao kuamirisha misikiti, majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila kubwa za Muislamu kwenda katika misikiti na kutekeleza ibada, sehemu ambayo wengi katika watu leo wameigura, waliyadhu billah. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح، متفق عليه. Mwenye kwenda misikitini wakati wa asubuhi au jioni, Allah subhanahu wa ta'ala al-Karim amuandalia karamu ndani ya pepo kila anapokwenda wakati wa asubuhi katika msikiti na kila anapokwenda katika majumba haya ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa jioni. Na hii ni ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atamwandalia karamu hiyo ndani ya pepo yake kila anapotoka kwenda katika misikiti kutekeleza ibada ya sala. Ibada Allah ni ibada tukufu iliyo na fadhila nyingi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحابة بريدة رضي الله عنه أبكي بشارة كتوكم توم صلى الله عليه وسلم قال: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة، رواه أبو داود والترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuwekea wazi bishara kwa wale wanaoamirisha misikiti kwa kwenda kuswali swala kwa jamaa, haswa katika nyakati za giza, salatul fajri na salatul isha, swala ambazo ni nzito kwa wanafiki wal billah. Pamoja na kuwa leo wengi katika ndugu zetu wamefeli katika mtihani kama huu. Ibadallah, masajiduna tashtaki, misikiti yetu leo yashtaki katika swala za Ijumaa, walillahi alhamdu wal minna, takriban utapata misikiti yote imejaa. Lakini hawa watu katika bakia ya swala za jamaa huwa wapi? Wakati wa mchana waweza kudai kuwa wako makazini, pengine huswali katika hizo sehemu wanazofanyia kazi, Lakini ndugu yangu Muislamu, tuko wapi katika salatul fajri? Tuko wapi katika salatul isha? Mbona wengi kati yetu sisi hatuwaoni ndugu zetu katika salatul fajri kwa jamaa, na wengi hatuwaoni katika misikiti katika salatul isha, nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bashir almashaina fi dhulami ila almasajid, wabashiriani wanaotembea katika kiza kwenda misikitini, binuri tammi yawm alqiyama, watapewa nuru iliyotimia siku ya kiyama. Wakati Muislamu, wanadamu watahitaji nuru siku ya kiyama. Nuru yapatikana kwa wewe kuitekeleza ibada yako kwa jamaa katika kila wakati unaponadiwa kwenda misikitini. Ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo yapendekezwa kuyafanya misikitini, misikiti mengi tumegura jambo hili ambalo latakikana lihuishwe, kuendeleza vikao vya ilmu ndani ya misikiti, kwani hili jambo lina fadhila kubwa, na ni juu yetu Waislamu kujibidiisha katika kuhudhuria vikao kama hivi, kwani ndani yake kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Yoyote anayefuata njia kwa ajili ya kwenda kuitafuta ilmu ya sheria ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi njia yake ya kuelekea peponi. Ibadallah, maneno haya mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anapoyasikia atakikana ajibidishe sana. Hakuna yeyote asiyetaka kuingia katika pepo ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akupa njia itakayokufanyia wepesi njia yako kuelekea peponi. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, njia miongoni mwa njia za sahali Allah alizoziweka kuingia katika pepo yake ni kukaa na kuenda kuitafuta ilmu ya kisheria. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum, na hawatakaa watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani misikiti, wakasoma kitabu cha Allah na kufundishana baina yao, illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia utulivu katika nyoyo zao. Walaysa al-khabaru kalmuayana, waulizani wanaohudhuria katika vikao vya ilmu katika misikiti, ile raha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika nyoyo zao ni raha ambayo haiwezi kuelezeka, bali ile nuru aliyoizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, mpaka mwisho wa aya. Pengine mtu aweza kujiuliza nuru hii aweza kuipata wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akaweka jawabu baada ya hii aya, qala fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Hapo ndio utakaoipata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitaja katika hii aya, illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma, na watu hao waliokaa kwa ajili ya kutafuta ilmu ndani ya misikiti hufunikwa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hafathum almalaika, na malaika wakawazunguka watu wale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja fadhila kubwa mno katika jambo hili, pamoja na kuwa zote hizi ni fadhila ambazo Muislamu akizisikia atakikana apiganie katika kufika kuziwahi fadhila kama hizi. Wadhakarahumullahu fi man indahu, Allah subhanahu wa ta'ala watu wale waliokusanyika katika misikiti kwa ajili ya kujifunza ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ajisifu na kujivunia waja wake wale mbele ya malaika wake kwa majina yao awataja Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhakarahum Allah fi man indahu. Ibadallah, wallahi ni fadhila kubwa ambayo wengi kati yetu sisi twapoteza umri wetu twaikosa. La si hivyo, kuna durus katika misikiti mingapi ya Ahli Sunna baina al-maghribi wal-isha, wakati ambao wengi katika Waislamu tayari tushamaliza shughuli zetu za kidunia. Na pamoja na hayo, ni wangapi katika watu wanaohudhuria hilaq kama hizo? Badala ya mtu kuhudhuria katika vikao vya ilmu akajua halali na haram, akaijua tauhid, akaijua shirki ajiepushe nayo, akaijua sunna ili ashikamane nayo, akaijua bid'a ili ajiepushe nayo, yuko tayari kupoteza jisali zima katika kuangalia habari, na hakuna faida yoyote atakayoipata pengine, la katika dunia yake wala akhira yake. Ibadallah, masajiduna tashtaki, misikiti yetu leo yashtaki. Kuna baadhi ya watu ni majirani wa misikiti, lakini hawaonekani katika misikiti mpaka swala ya Ijumaa. Ibadallah, tutaulizwa juu ya neema ya misikiti aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalun.